Jambo la msiba si jambo la kuleta maskhara ndani yake, si jambo la kuleta maskhara. Kukawa kuna vikundi vya kukodisha kwa sababu ya kulia, kwa mtu yeye hana watu wa kumlilia katika msiba wake, sasa atafuta watu au ni wanawake, wanaume wanakuwa ni wachache, lakini wengi wao ni wanawake, wanalipwa. Sasa hawa uliaji wao ni uliaji wa maskhara. Wanaweza wakapanga kabisa, haya tunaanza kulilia wapi jamani, ndio wanaenda msibani. Kwa tukifika sehemu fulani tunaanza kulia. Kwa watatoka wakifika sehemu fulani kweli kilio kitaanza hapo. Sasa huu ni uliaji wa maskhara, kuleta maskhara katika misiba. Msiba ni mauidha, sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sasa hili larudi kwa maiti. Sasa maiti akiwa hakuacha usia kwa ndugu zake kwamba msiniomboleze nitakapokufa, nisiombolezwe mimi, msilie kwa maombolezo, anaadhibiwa. Katika hadithi ya Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu anasema, almayitu yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi, wa fi riwaya almayitu yu'adhabu bibukai alhayy alayhi, maiti anaadhibiwa kwa vilio vya walio hai, vilio vya wale walio hai kumlilia yeye, kama hajawahusia kwamba msiniomboleze. Kwa mtu atakiwa achehusia, nitakapokufa sitaki maombolezo, sitaki matanga. Usipole mtu asipolisema hili, watu wakimfanyia basi anaadhibiwa kule kaburini. Kama ulilisema kuliweka wazi, watu wakifanya dhambi ni kwao, dhambi ipo kwao. Kwa hiyo mtu atakiwa utanabahi katika hili.